Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, na leo niko kwenye banda la ushirikiano wa mifuko ya hifadhi za jamii ya NSSF na PSSSF ndani ya viwanja hivi ambavyo wana banda la pamoja. Kiukweli mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Hawa NSSF na PSSSF ni ndugu na wanakaa mahali pamoja. Hebu tuingie hapo ndani muweze kuona. Ukiingia tu ndani ya banda lao unapokelewa na mabango. Bango la NSSF linakuambia jenga maisha na NSSF, na bango la PSSSF linakuambia Social Security Fund ya nguvu na ya maana, tunapinga rushwa, na hapa tena PSSSF. Sasa hapa ndani wapenzi watazamaji, mkiingia ni moja ya mabanda makubwa kabisa. Upande huu unaweza ukaona karibu NSSF, karibu tukuhudumie, alafu ule upande wa pili nao na backdrop bana yao wanakuambia PSSSF leo kesho na pamoja, alafu pia wana reception ya pamoja kama unavyoiona, watu wa mapokezi wote wawili, upande mmoja ni NSSF, upande wa pili ni PSSSF. Asante. Basi kwa vile hili ni banda la ushirikiano na mimi nakiendesha kipindi kwa ushirikiano wa NSSF na PSSSF, kwenye upande wa PSSSF pia kuna smiling faces mbili hapa, na dada mtajitambulisha, alafu tuambieni kidogo watu wakija kwenye banda la PSSSF humu ndani waje kupata huduma gani?
Asante ndugu mtangazaji, karibuni sana banda la ushirikiano kati ya NSSF na PSSSF. Tuko hapa kutoa huduma kwa wanachama wetu na kuwaeleza huduma mbalimbali tulizonazo. Naitwa Nancy Masawe, niko na mwenzangu.
Edgar Alexander.
Asanteni sana.
Basi jamani, tunaingiza ndani.
Asante. Ninaitwa Hosea Ezekiel Kashimba, mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF. Tuko hapa katika banda la ushirikiano kati yetu na wenzetu wa Mfuko wa Hifadhi ya Taifa NSSF kwa ajili ya kuja na kutoa elimu kwa wanachama wetu wanaopita katika banda hili, lakini pia kushughulika na mahitaji walionayo wanachama wetu kama ambavyo wangeweza kutembelea katika ofisi zetu katika mikoa au makao makuu ya mifuko yetu ya hifadhi ya jamii. Kwa ufupi, mfuko wa PSSSF ambao ulianza tarehe 1 mwezi wa 8 2018 kwa sheria ya Bunge namba 2 umeendelea kutekeleza majukumu yake kama yalivyo katika sheria ya mfuko. Majukumu haya ni manne makubwa. La kwanza ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza michango hiyo na kulipa mafao. Hadi tunavyozungumza leo hii, mfuko huu umeandikisha wanachama 780,000 ambao wote hao tunawahudumia. Lakini mfuko huu umeendelea kukusanya michango. Kwa mwaka tunakusanya takriban trilioni 1.65, lakini pia tunalipa mafao ya takriban shilingi trilioni 1.6 kwa mwaka. Katika mafao haya tunalipa yale mafao ya kila mwezi, yani tunaita monthly pension, kwa wastani wa shilingi bilioni 65 kwa mwezi. Na wanufaika wa mafao haya ya kila mwezi ni wanachama 160,000. Wote hawa wanalipwa monthly pension kile inapofika tarehe 25 ya kila mwezi bila kuchelewa. Na hao ni mashahidi wa hili. Lakini tumeendelea kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Eneo kubwa tulilowekeza ambalo linachukua takriban 60% ya uwekezaji wetu ni katika hati fungani, ambako tumewekeza trilioni 4.6. Na maeneo mengine ambayo tumewekeza kwa kubwa ni katika eneo la majengo, yani real estate, kunako tumewekeza trilioni 1.1. Tumewekeza maeneo mengine kama ya viwanda, tuna kiwanda kule Karanga, Kilimanjaro, inaitwa Kilimanjaro Leather Industries Limited. Tuna kiwanda tumeingia ubia pale cha machinjio ya kisasa pale Makunganya, inaitwa Nguru Ranch Hill. Lakini pia kuna kiwanda kidogo cha tangawizi kule Same. Lakini pia tuna kiwanda tumeingia ubia na wenzetu wa WCF kule Lushoto cha chai. Kote huku tumewekeza kiasi cha takriban bilioni 160. Kwa ujumla utaona hayo ndio maeneo ya ujumla ambayo tumewekeza kwa kiasi kikubwa, na maeneo mengine tunayowekeza ni katika mabenki yetu, tunaweka fixed deposit. Huko nako tumeweka takriban shilingi bilioni 600.
Na utaona sasa haya maeneo ndio ambayo tunaweka na kuhakikisha kwamba thamani ya fedha ya wanachama inalindwa ili tuweze kulipa mafao kwa wakati. Ukiacha hayo kwa kama ambavyo dhima ya Sabasaba ya mwaka huu inaeleza kwamba ni katika uwekezaji ambao ni endelevu kwa maslahi mapana ya nchi yetu hii, sisi tumejikita kwenye maeneo ambayo nimetaja, na utaona kwamba tumewekeza kiasi cha trilioni zaidi ya 5 kwenye fedha zile za moja kwa moja, yani hati fungani pamoja na fedha kwenye mabenki. Na uwekezaji huu ndio unaochachua uchumi wa nchi, kwa maana tukishawekeza kule ndiko ambako wengine wanaweza kuaccess fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye maeneo mengine. Kama ni miradi ya miundombinu utaikuta kule, kama ni wafanyabiashara kukopa kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, viwanda mbalimbali, watakutana na fedha zetu kwenye mabenki. Na utaona wanufaika wakubwa wa miradi mikubwa ni wale ambao ni private sector ambayo inakwenda kwenye mabenki yetu na kupata fedha, ambako sisi fedha nyingi tunaziweka. Kama nilivyosema, tuna zaidi ya shilingi bilioni 600 kwenye mabenki mbalimbali hapa nchini, na tunaona watu wengi wananufaika kwa kuchukua mikopo kule na kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali, na wananchi wengi wanapata ajira kupitia uwekezaji ule na mfuko unapata mapato. Kwa wastani return on investment ya uwekezaji wetu ni 10%. 10% ni zaidi ya inflation rate ambayo ni kama 4 point, asilimia 4 point. Kwa utaona katika uwekezaji huu kuna tija, maana tunawekeza na tunapata faida inayozidi mfumuko wa bei, na huu ndio uwekezaji unaohitajika wa kisasa. Kama mfuko tunaendelea kutoa tuko kwenye digital transformation kuhakikisha utendaji wetu wa kazi uko kidijitali zaidi, na hapo utaona tuna huduma nyingi sasa zinatoka kwenye mfumo. Tuna mwanachama wetu anaweza sasa kuhakikiwa. Wazee wetu walikuwa wanakuja zamani wanajaza fomu, wanapanga foleni. Sasa hivi tunawahakiki kwa njia ya biometric. Biometric ile inamsaidia huyu mtu kuchukua tu fingerprints zake na kujua kwamba huyu ndio mhusika, kisha tunajua kwamba bado anaendelea kuishi. Na tunakoelekea sasa tunakwenda kutumia simu, kwamba wanachama wetu hawa sasa watakuwa wanahakiki kwa njia ya simu. Akiwa nyumbani kwake basi atajihakiki mwenyewe kwa njia ya simu, na tutaendelea kujua kwamba huyu bado anaishi na tutaendelea kumlipa mafao yake. Lakini pia namna tunavyochakata mafao yetu tumeyafanya kuwa ya kisasa zaidi, kwamba tunapochukua taarifa za mwanachama tunaziscan, tunaanza kuprocess online mpaka mwanachama anakutana na fedha zake benki. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao umetusaidia kuhakikisha pia tunaongeza kasi ya kutoa huduma. Tunachokitarajia baadaye, wanachama wetu hawa watajaza madai yao online kule kule waliko, tutaya process online na watakutana na fedha zao benki. Kwa hiyo hatutakutana na mwanachama tena kwa ajili ya jambo lolote, kwa maana atakuwa amejaza dai lake kwa njia ya mtandao na sisi tutakuwa tumelichakata kwa njia ya mtandao. Bado mwanachama atatumia simu yake kupata taarifa zake kupitia PSSSF Kiganjani, itampa taarifa za kutosha. Kwa malengo yetu ni kwamba mwanachama huyu tunakoelekea asipate usumbufu wowote, kwa maana atahudumiwa instantly popote alipo bila shida yoyote. Haya ndio matarajio yetu kwa sasa, na tunaendelea kuwakaribisha wanachama wetu watembelee banda letu, wapate elimu tunayoitoa hapa na waweze pia kuepukana na mambo ambayo yanaendelea huko nje. Watu wengi wanatumia hata hii mitandao kutapeli watu, wawe makini nao, na tayari tumeendelea kutoa elimu hii kwamba wajihadhari sana na namna ambavyo wanaweza kujikuta wametapeliwa bila sababu yoyote. Asante sana. Umeuliza maswali mawili. La kwanza umeuliza habari ya majengo. Biashara ya majengo ni biashara ambayo kwanza inalenga kulinda thamani ya fedha. Unapokuwa katika kipindi cha mifumuko mikubwa ya bei au unapowekeza kwenye jengo unalinda thamani ya fedha. Majengo mengi tulionayo unayosema hapa Dar es Salaam yana zaidi ya 50% ya occupancy. Kwa hiyo si kweli kwamba ni tupu. Majengo tulionao makubwa hapa, tunalo jengo jipya pale Mlimani City, karibu na Mlimani City. Ile ndio jengo kubwa kuliko yote hapa nchini. Ina lettable space ya 77,000 square meter.
Ndio jengo kubwa kuliko yote hapa nchini. Hadi sasa liko karibu 40% kujaa. Kwa hiyo unaweza ukaona na ndio limeanza tu. Kwa hiyo sio kweli kwamba hali ni mbaya kihivyo. Mheshimiwa Rais amefungua uchumi wa nchi. Tunaona wawekezaji wengi wanaingia nchini, wanatafuta mahali pa kuweka ofisi. Kwa hiyo nadhani ni issue ya kujipa muda tu kwamba tukijipa muda majengo tulionayo yatajaa. Miaka ya 1998 Benki ya Afrika ilikuwa inatafuta mahala pa kuweka ofisi baada ya kutokea machafuko kule Abidjan. Walikuja Tanzania wakakosa pahali pa kuweka, kwa hiyo wakaenda Tunisia. Kwa hiyo unaweza kukuta opportunities, wakati mwingine fursa zinaweza kujitokeza ukakuta huna mahala pa kuhost watu. Kwa hiyo tunachokiona sisi majengo tulionayo, yes, kulitokea mtikisiko hapo katikati, COVID ikaingia, watu wakafunga biashara, lakini tunaona dalili njema kwamba majengo yameanza kupata watu. Hasa majengo ya makazi ya watu yako 100%. Yaani majengo ya nyumba za kuishi watu hayo yalishajaa. Upande wa office ndiko ambako sasa kumeanza kupanda, na tunatarajia kwa wastani wa majengo yetu yote ya mfuko tuko zaidi ya 75% sasa. Kwa hiyo hiyo ndio average ya upangishaji katika majengo yetu. Lakini pia tunaelekea wapi kwenye uwekezaji? Uwekezaji wetu mkubwa kwa mujibu wa sera, tumepewa fursa ya kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya hati fungani ambako inaturuhusu kwenda hata 100%. Yaani ikiwezekana hata uwekezaji wote tuupeleke kule. Kwa hiyo kinachotupa nafasi ni kwamba eneo gani, fursa gani mpya inatokea, ndiko ambako tunawekeza. Kwa hiyo tunaendelea tuna kitengo chetu cha research kinaendelea kufanyia kazi maeneo ambayo tunaweza tukawekeza, na tayari tuna budget zetu ambazo huwa ziko standby kwa ajili ya emerging businesses. Kwa hiyo ikitokea biashara yoyote au uwekezaji wowote, tayari budget yake itakuwepo na tutatafuta namna ya kuhakikisha tunawekeza bila kusumbua portfolio yetu ya uwekezaji. Nadhani hali ya mfuko ni nzuri sana tu. Kama kuna mtu ana wasiwasi na hali ya mfuko, PSSSF iko na hali nzuri sana. Na kigezo kimojawapo cha kujua kama mfuko una hali nzuri ni namna unavyoweza kulipa mafao kwa wakati. Sasa hivi tunalipa mafao ndani ya siku 60. Kuna watu wanasema imekuwaje nimelipa ndani ya wiki mbili? Ndio, ikidai ikiingia tunalipa. Kwa hiyo cash flow yetu, mtiririko wa fedha wetu ni mzuri sana, na ndio maana watu ukifuatia rekodi zetu sisi ndio players wakubwa hata kule Benki Kuu kwenye mambo ya hati fungani kwa sasa, tukishirikiana na wenzetu wa NSSF. Kwa mifuko tuko very liquid, tunafanya kazi vizuri na tunalipa mafao kwa wakati.
Naitwa Abdalla Sefu Mandwanga, ni mstaafu. Nilikuja hapa kwa ajili ya kupata huduma ya uhakiki. Sikutegemea nimeipata huduma hiyo kwa haraka kiasi kwamba nimeshangazwa na nimefurahi na nimeridhika. Na kabla hata hapo, wakati nafuatilia mafao yangu, kwa kweli nilishughulikiwa vizuri mno. Ofisi hii imebadilika kwa kiasi kikubwa, na nawaomba waendelee na mabadiliko hayo ya kuimprove hizi service, na pengine iwe ni wito kwa taasisi zingine katika kuwahudumia wananchi. Sema haya kutoka moyoni kabisa kwamba nimeridhishwa sana na huduma zao. Kwa kweli nawapa hongera kubwa.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na mambo mazuri yanayofanywa na mifuko yetu miwili hii ya NSSF na PSSSF ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye mfululizo wa vile vipindi vya Sabasaba na PPR. Kutupata tuwasiliane kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, wale wanaotangaza na mimi naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.